Habari wapendwa wangu na karibuni sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija na mara zote kwenye hii channel huwa na share mambo mbalimbali yanayohusu maisha, maendeleo na mafanikio. Tunapeana maarifa na fursa mbalimbali ambazo zinaweza kubadilisha maisha yetu na kuyafanya yawe ya thamani zaidi, tupate maendeleo zaidi, tuwe na furaha zaidi na tuishi vizuri kwa ujumla wake. Kwa hiyo nakukaribisha sana sana sana. Asante sana kwa kuamua kuclick na kutazama hii video, na kama wewe ni mara yako ya kwanza kuiona hii channel, karibu sana. Tazama hii video mpaka mwisho na video nyingine ambazo nimeshare katika channel hii. Na baada ya hapo tafadhali subscribe, like hii video, lakini pia weka notifications on ili kila ninapo share video basi uweze kupata fursa ya kuweza kuiona. Lakini vile vile kama wewe ni mara yako nyingine unarejea kutazama video mbalimbali ambazo nimekuwa nikishare, ninaendelea kukushukuru sana na asante sana kwa support. Sasa moja kwa moja twende kwenye video ya leo. Video ya leo nataka kuzungumzia kwamba unapotaka kupata mafanikio katika maisha yako, si kila mtu ambaye ataamini juu ya uwezo ulionao. Kwa hiyo kitu muhimu sana cha kuweza kukufanikisha wewe ni kuanza kujiamini wewe mwenyewe katika uwezo ulionao na kuweza kuyafanyia kazi mawazo chanya ya maendeleo ulionayo ili uweze kupata mafanikio. Wapo watu wengi sana ambao wanarudi nyuma katika kupata maendeleo kwenye maisha yao kwa sababu wanatamani watu wengine waamini juu ya uwezo wao, lakini wawatie moyo, wahamasishe ndio waweze kuchukua hatua ama ndio waweze kujiona kwamba wanaweza. Sasa ni watu wachache sana katika ulimwengu tulionao leo ambao wataona uwezo ulionao na kwa kutia moyo. Kwanza wengi hawatauona kabisa uwezo ulionao kwa sababu maono ya mtu yanawekwa ndani ya mtu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kile ambacho unakiona wewe, mtu mwingine wakati mwingine anaweza asikione kwa namna ambavyo wewe unakiona. Lakini kuna wale wengine ambao wanakiona hicho kitu kikubwa ndani yako ambacho kitakuja kukuletea mafanikio, lakini hawataki kukutia moyo kwa sababu hawataki wakuone ukifanikiwa, au wanahofia kwamba utakuwa ni competition kwao, utaleta ushindani kwao katika kutafuta maendeleo. Unajua kuna watu wengine huwa wanatamani au wanaona wanaostahili kufanikiwa ni wao wenyewe, lakini wengine hawastahili kufanikiwa. Kwa hiyo anaona akikutia moyo kwa kile ulichonacho, akikuhamasisha, akikufanya ukione kile ulichonacho na ujiamini na ukifanyie kazi, anaona kwamba huyu lazima atafanikiwa. Kwa hiyo pamoja na kwamba naona uwezo alionao, lakini ni aheri ninyamaze au nimdiscourage ili asiweze kusonga mbele katika yale mawazo chanya na ya maendeleo alionao au ambaye anakusudia kuyafanyia kazi. Lakini kuna aina ya tatu sasa ya wale watu ambao kwanza wao wataona uwezo wako, lakini watahakikisha kwamba wanakukatisha tamaa kadiri iwezekanavyo ili wewe usione kile ambacho tayari wamekigundua kwamba unacho, na mwisho wa siku uendelee kubaki katika mazingira yale yale ya kutokupiga hatua, ya kutokupata maendeleo, ya kutokupata mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu tu wana roho mbaya, kwa sababu tu wanatamani wao peke yao ndio wafanikiwe, kwa sababu tu wanaona kwamba wewe hustahili kupata hayo mafanikio ambayo unatamani kuyapata. Na ndio maana mara nyingi huwa nasema kupitia katika video zangu mbalimbali, ni muhimu mtu akajifunza kujitambua yeye mwenyewe, lakini muhimu zaidi akajifunza kufanyia kazi mawazo yake, lakini muhimu zaidi akajifunza kuto kushirikisha watu wengine mipango yake kabla hajajiridhisha yeye mwenyewe kwamba yuko tayari kuweza kuifanyia kazi, hata kama atakutana na changamoto au hata kama atakutana na kukatishwa tamaa. Unapowashirikisha watu wengine katika kuona kwamba wanaweka uthibitisho katika kile ambacho unatamani kukifanya, maana yake umehamisha nguvu ya kwako wewe ya kufanyia kazi wazo lako, umeihamishia kwa mtu mwingine. Sasa ukihamishia hiyo nguvu kwa mtu ambaye ni mwema, atakutia moyo, Atakwambia songa mbele, atakwambia pambana, utafanikiwa, wazo wako ni zuri, ataku encourage kwa namna yoyote ile kuhakikisha kwamba hata kama ulikuwa una sita sita, basi unyanyuke na uweze kupata nguvu ya kufanyia kazi lile jambo. Ukikutana na mtu wa namna hiyo, maana utakuwa mwenye bahati sana, kwa sababu wazo lako litakuwa limefika katika mikono iliyo salama. Lakini kama nilivyosema awali, watu wa namna hiyo ni wachache sana. Walio wengi ni wale ambao aidha atanyamaza au atakukatisha tamaa mpaka kuhakikisha kwamba hauwezi kabisa kulifanyia kazi lile wazo lako, kwa sababu lengo lake ni kuhakikisha kwamba haoni ukipata mafanikio kutokana na kile ambacho unakiwaza. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu ukajiridhisha wewe mwenyewe, ukaangalia kwa mapana juu ya wazo ambalo unataka kulifanyia kazi, ukalifanyia utafiti, ukaangalia vikwazo ni vipi na changamoto ni zipi na kwa namna gani utazifanyia kazi. Hata kama unamshirikisha mtu mwingine, unamshirikisha kwa maana ya yeye akuongezee tu mawazo, lakini sio kwa maana ya yeye aseme whether ufanye hilo jambo au hapana. Unakuwa tayari wewe umekwisha fanya maamuzi yako wewe mwenyewe. Labda nikupe mfano ili tuweze kuelewana vizuri zaidi. Mark Zuckerberg ambaye ni mmiliki wa mitandao ya kijamii ya Facebook na sasa Instagram na nafikiri na WhatsApp tena sasa hivi. Sina hakika sana kuhusu hilo, lakini nafikiri alinunua pia na WhatsApp. Wanamiliki mitandao ya kijamii ambayo ina nguvu sana ya kuunganisha watu kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Na kabla hajamiliki mitandao mingine alianza kwanza na kumiliki mtandao wa Facebook. Lakini kabla hajamiliki mtandao wa Facebook alikuwa ni mwanafunzi wa miaka 20 na tu, na alipopata hili wazo ambalo lilitokana na kutaka yeye kuunganisha wanafunzi wenzake ambao walimaliza wote chuo, kwamba watakapoachana chuo isiwe sasa ndio mwisho wa kuonana, kuwasiliana au kufuatiliana juu ya yale mambo mazuri ambayo yanaendelea katika maisha yao baada ya masomo yao kuisha. Kwa hiyo alitaka atengeneze platform ambayo itaweza kuunganisha wanafunzi katika kuweza kupashana habari mbalimbali na kuinteract katika masuala ya kijamii. Kwa hiyo ndio alipata wazo la kuanzisha kitu kinaitwa Facebook. Na kabla hajafanyia kazi hili wazo, aliwaita kuwashirikisha baadhi ya marafiki zake kadhaa. Nafikiri walikuwa wengi wengi hivi, akawashirikisha. Lakini wengi walitoka pale wakimcheka, wengi walitoka pale wakiona ni wazo ambalo sio la maana, ni wazo ambalo halitaweza kutekelezeka, ni wazo ambalo yani halifai kwa ufupi. Kwa hiyo badala ya yeye kuwa discouraged na kuona kwamba basi kwa vile walio wengi kati ya wale aliowaita kuwashirikisha hawajaona kama lile wazo lake ni zuri, basi na yeye aishie hapo na kukata tamaa, lakini yeye bado alishikilia msimamo wa kuona kwamba wazo lake ni zuri na kwamba ataendelea kulifanyia kazi mpaka aone matokeo ama mwisho wake utakuwaje. Kwa hiyo alibaki na watu wachache kati ya wale wengi sana aliowashirikisha, na mwisho wa siku kati ya wale wachache ndio ambao aliweza kushirikiana nao katika kuanzisha huu mtandao wa kijamii ambao umeenea kote ulimwenguni. Hapa Watanzania tuko wengi sana ambao tuko Facebook, nchi zote za Afrika Mashariki na dunia yote kwa ujumla. Hakuna nchi ambayo naamini hawana Facebook, labda wale wachache ambao wana restrictions za kutumia mitandao ya aina hiyo kutokana na sheria zao katika nchi, na ni nchi chache sana. Kwa hiyo kitu ambacho angeweza kukidharau yeye kwa sababu walio wengi hawajakiona kile alichokiona yeye, ndicho ambacho baada ya kukifanyia kazi kimekuja kumfanya kuwa bilionea, sio bilionea hata wa shilingi kwa maana ya Tanzania shillings, lakini bilionea wa US dollars. Yani angeacha kukifanyia kazi, angeweza kubaki kuwa mfanyakazi wa kawaida tu katika kampuni fulani ama serikalini, lakini kutokana na kuamua kulifanyia kazi lile wazo, amejikuta amepata uwezo mkubwa sana wa kifedha ambao umemletea influence na umaarufu mkubwa sana ulimwenguni. Kwa sababu kutokana na ubunifu huo ndio ikazaliwa hata mitandao mingine ya kijamii ambayo kama hiyo TikTok na nini, vyote vimefuata baada ya Facebook.
Kwa hiyo angeamua kulinyamazisha lile wazo, watu wengi sana wasingeweza kupata fursa ambazo wanazitumia sasa hivi kutumia mitandao ya kijamii. Kuna watu wengi wanatengeneza fedha kutumia mitandao ya kijamii. Kuna watu wengi wanaendesha biashara zao kutumia mitandao ya kijamii. Kuna watu wengi wana socialize kupitia mitandao ya kijamii na mambo kadha wa kadha wanashare kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu mtu mmoja aliamini katika wazo lake, lakini hakuishia kuamini peke yake, alilifanyia kazi pia wazo lake na kuhakikisha kwamba linatoka kuwa wazo na kuwa kitu halisi. Kwa kupitia video hii, rafiki yangu, mpendwa wangu, subscriber wangu na yoyote ambaye unanitizama, ninatamani ujifunze kuheshimu mawazo yako, kuyapenda mawazo yako, lakini kubwa zaidi kuyafanyia kazi mawazo yako ili kuhakikisha yanatoka kuwa mawazo na yanakwenda kitu halisia. Mara nyingi unapoanza wazo lako mara ya kwanza, watu watakucheka walio wengi, lakini usijali kwamba wanakucheka. Baadaye hao hao wanaokucheka ndio hao hao watakao kukopi. Kama ambao wale waliomcheka Mark Zuckerberg wakati anaanzisha Facebook, ninaamini kabisa baada ya swala lake kuweza kufanyiwa kazi na kuweza kupata mafanikio makubwa, walitamani hata warudi kwake wamwambie tunaomba tushirikiane tena, ili na wao waweze kuwa sehemu ya mafanikio ambao wanamuona mwenzao aliwashirikisha tangu mwanzoni kuweza kuyapata, lakini wao wakadharau na mwisho wa siku ameyapata yeye mwenyewe. Kwa hiyo leo wanaweza kukucheka, lakini usijali kwamba wanakucheka juu ya wazo lako. Usijali wanakucheka juu ya harakati zako. Usijali wanakucheka juu ya uchapakazi wako na mahangaiko yako unaohangaika nayo sasa hivi. Baadaye hapo mbele watatamani wawe karibu yako, watatamani washirikiane na wewe, watatamani wawe sehemu ya mafanikio yako. Na wewe kama utakubali utawaruhusu, lakini mwisho wa siku utakuwa umepata fundisho kwamba kwanza watakucheka, lakini baadaye wanaweza kutamani kukukopi kutokana na mafanikio watakaoyaona wewe umeweza kuyapata kwa kuheshimu wazo lako na kulifanyia kazi wazo lako. Kwa hiyo ndugu zangu, tuyalinde mawazo yetu, tuyafanyie kazi mawazo yetu, tuhakikishe kwamba tuko strong enough kuyatetea mawazo yetu na ndoto zetu katika kuhakikisha zinafanikiwa, lakini kuhakikisha tunazilinda zile ndoto dhidi ya watu ambao wanaweza kuwa wakatisha tamaa, aidha kwa wao wenyewe kuwa na nia hiyo au kwa kuto kuona kile ambacho wewe unakiona. Asante sana kwa kutazama video hii mpendwa wangu mpaka hapa tulipofika. Naamini umejifunza kitu kizuri sana. Kama hivyo ndivyo, naomba uipe like hii video, comment hapo chini uniambie kwamba wewe ni subscriber, umesha subscribe. Niambie chochote ili tuweze kuinteract na mimi nitapata wasaa kuweza kujibu. Lakini vile vile nitaendelea kushare videos mbalimbali ambazo zina mafunzo mbalimbali ya maisha na ninaamini tutaendelea kuwa sote. Mpaka wakati mwingine tena, mimi siku zote nawatakia mafanikio.